Hapa ingekuwa tunataka ukabila tungekutana na Wagogo labda kidogo na ndugu zetu wa Singida, lakini Msukuma yuko hapa, si ndio? Na mimi Mluguru niko hapa, si ndio? Mchaga yuko hapa, si ndio? Daktari nimemkuta Mchaga kule anahutubia, si ndio? Hiyo ndio Tanzania aliyotuachia hayati baba wa taifa. Sasa yoyote yule anayekuja anayetaka kutugawa kwa maneno yake yaliyoshindwa pa kusemea, tuachane naye. Lakini dunia hii viongozi wa dini watanisaidia. Wakati Mwenyezi Mungu anaanza kuumba ulimwengu, alimuumba nani? Alimuumba nani? Alipokaa alimuona mwanaye Adamu yuko peke yake, hana amani, hajachangamka, mnyonge, akamletea nani? Adamu na Hawa oye! Sasa kama Mwenyezi Mungu aliumba watu wawili, mwanamke na mwanaume, iweje mtu mwingine aje waone wanaume ni bora zaidi kuliko sisi wanawake? Kama tulikuwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu azidi kumpumzisha mahala pema peponi. Leo ni ajabu gani Tanzania kuwa na Dr. Samia kama mama wa taifa hili? Naomba mnijibu Wanankonko. Wanakuja watu wanawadanganya danganya hapa, alafu tunataka tutoke kwenye desturi, kwenye tamaduni zetu, kwenye mila zetu. Tunasimama leo wa Tanzania, unamtukana mama wa mwenzio wakati na wewe una mama yako umelala tumboni kwake miezi 9. Una akili wewe? Zinasoma kichwani? Kwa hiyo mimi kama msimamizi wa amani katika mkoa wangu nilishasema, nimesomeshwa na ninajua nchi yetu kwa mujibu wa katiba ni nchi ya vyama vingi. Yoyote anayetaka kuja kupiga siasa katika mkoa huu, anataka kushindana na Chama cha Mapinduzi, tunamkaribisha. Lakini anapokuja na matusi, Singida hatuna nafasi. Matusi sio mila yetu wala desturi zetu. Vijana msitumike vibaya. Ujana ni kuelewa ulikotoka, uliko na unakokwenda. Asije mtu akakulisha maneno, una kazi unamtukana mama mwenzio wakati na wewe nyumbani wa kwako yupo. Na siku zote anayemdharau mwanamke katika dunia hii ana hasara. Semeni ana hasara. Ana hasara kubwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alitutoa kwenye mbavu za Adamu. Baada ya hapo wanawake tukapewa kazi ya kumsaidia Mwenyezi Mungu kazi, kuwabeba ndani ya matumbo yetu na kuwaleta hapa duniani. Hatutoki tena kwenye ubavu, mnatoka kwenye matumbo na tunawatoa kwa uchungu mkubwa. Kwa hiyo msitutukane, msitukashifu. Sisi ni mama zenu, sisi ni wake zenu, sisi ni dada zenu. Laiti Mwenyezi Mungu leo angesema tubadilishane kwa dakika moja tu na wenzetu waweze kututoa duniani, wengi tungeishia vituo vya afya.